Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika kituo chetu hiki cha hija siku hii ya Ijumaa Kuu ya mwaka wa 2023. Tulikuwa hapa mwanzoni mwa kipindi chetu cha Kwaresima Ijumaa, tulikuwa hapa katika Ijumaa ya mwanzo kabisa ya Jumatano ya Majivu kwa lengo la kuzindua mfungo wetu wa Kwaresima. Na leo hii tuko kwenye kilele cha mfungo huo, na tafakari ambayo tumeipata tangu tulipoanza matembezi yetu kutoka katika parokia zetu mbalimbali na kwingineko, ilikuwa ni swala zima la kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo lengo na shabaha yake ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wetu. Na tulikuwa na msemi juhudi ambao tulianza kwa kusema kwamba pasipo na msalaba hakuna wokovu. Lakini huo ni mtazamo hasi. Tunaweza kusema vile vile kwamba palipo na msalaba kuna wokovu, na msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo ishara na alama pekee inayotueleza kwamba ni kwa msalaba wake tumepata kuokoka, tumepata kuwa Wakristo jinsi tulivyo, na tumeweza kupata ari hiyo ya kuona kwamba ni vyema tuje kusali katika kituo hiki siku hii ya Ijumaa Kuu. Kuna bwana mmoja anaitwa Cicero. Huyu alikuwa ni mtaalamu, alikuwa ni mshairi, alikuwa basi na mtazamo wake mwenyewe, na kama mtaalamu akitafakari juu ya msalaba alisema kwamba ulimsababishia Yesu mateso makali mno kiasi kwamba ambayo ilikuwa haiwezi kustahimiliwa na mtu yeyote. Na mateso ya msalaba ilikuwa ni adhabu iliyokuwa inatolewa kwa wahalifu sugu, kwa watu ambao walikuwa ni majambazi wa hali ya juu kabisa, waliokuwa watekaji wa mabaharia baharini, waliokuwa ni maharamia kupindukia, waliokuwa ni wauaji, na wakati mwingine hata watumwa ambao walibainika na makosa makubwa, nao walikuwa wakisulubiwa, na hasa makosa ya utoro. Kwa hivi ndio ilikuwa maana ya mateso ya msalaba, na kwa watu waliohusika ni watu wa aina hiyo. Lakini vile vile walikuwa wanaongeza na adhabu nyinginezo. Adhabu nyinginezo ilikuwa ni pamoja na kubebeshwa msalaba hadi sehemu ambayo mateso hayo yangaliweza kufanyika, na walipelekwa kwenye mahali pa kusulubiwa wakiwa katika hali tena sio ya binadamu, wakiwa wamedhalilishwa Kiasi kikubwa bila kuwa hata na mavazi ya kufunika miili yao. Na baada ya kusulubishwa, basi ili kuthibitisha kama kweli wamekufa, basi walivunja miguu. Na katika nafasi ya Yesu tunaambiwa kwamba mateso yale yalikuwa ni makali hivi kwamba walipokwenda kumwangalia akiwa amening'inia msalabani, walikuta tayari ameshakufa. Wakati wafungwa wengine waliosulubiwa kwa namna hiyo walikuwa wakati mwingine wanaweza kukaa mpaka siku ya tatu ndipo wanaweza kufa katika mateso makali walioyapata. Lakini Yesu alikuwa amedhoofika, na katika masaa hayo aliyosulubiwa, basi walimkuta tayari ameshakufa, na hivi hawakuvunja miguu yake. Na tunaambiwa kwamba ilikuwa ni andiko litimie kwamba hatavunjwa miguu yake, na ndicho kilichotokea. Na pale msalabani tumeambiwa walikuwepo watu wawili. Mmoja wao jina lake linajulikana kwamba ni Didymus, au wengine wanamuita kwamba ni Damas, na huyu ni mtakatifu. Utakatifu wake ilikujaje? Tunaambiwa kwamba wakati Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wazazi wake Yosefu pamoja na Maria, baada ya kusikia habari za Herode ambaye alitaka kumdhuru mtoto, walipofunga safari wakiwa wanaelekea kule Misri, alikutana na kikosi cha majambazi ambao miongoni mwao walikuwa ni hawa wawili ambao walikuwa ni wajambazi wateka nyara, na walipojaribu kumteka mtoto Yesu pamoja na wazazi wake, basi Damas ambaye alikuwa ndio mkuu wa kikosi akawaambia, nadhani tusimzuru mtu huyu. Wakamwacha. Miaka mingi ikapita, miaka 33, wanakutana katika adhabu hiyo iliyokuwa wameipata ya kusulubishwa msalabani. Na tunajua sala aliyoitoa yule Damas. Mwenzake akamwambia akasema, wewe ni Yesu, ulikuwa unawaponya watu wengine, ujiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi pia. Akamwambia, wewe huna aibu? Huyu mtu amesulubiwa hapa, hana kosa lolote, lakini sisi tumesulubiwa kwa sababu ya tuliyotenda, na tunajua tulivyokuwa tunaishi na kutenda. Na alipomaliza kumwambia hiyo na kumkemea mwenzake, akamgeukia Yesu akasema, Bwana, naomba unihesabu katika ufalme wako utakapofika huko mbinguni. Na Yesu anamwambia anasema, leo hii utakuwa nami huko mbinguni. Kwa hiyo hata wahalifu wengine wanaweza kuwa na akili basi za kuweza kuonyesha kwamba wanayo hekima fulani. Na huyo Damas aliokolewa na hekima hiyo aliyokuwa nayo ya kupima maji na unga katika yaliyotokea. Sasa nyakati za mitume, kama Paulo mtume anavyotueleza, anatuambia kwamba tumehubiri Kristo aliyesulubiwa. Na Kristo huyo aliyesulubiwa ndiye aliye hekima na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyosoma katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 22, wa 23 na 24. Ndugu zangu, tulipoanza hija yetu hii Katika juma hili kuu na hasa siku hii ya Ijumaa, tunaamini katika Kristo msulubiwa, Kristo aliye hekima ya Mungu, Kristo aliye nguvu ya Mwenyezi Mungu, jinsi walivyoamini mitume na jinsi na sisi na kanisa zima linavyotufundisha na kutuhusia. Msalaba siku zote kwetu sisi wa Kristo ni muktasari wa imani yetu, ni mafundisho yenye kutuadilisha, na tunaadilika katika kutimiza sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivi ndiyo maana tunastahimili mateso na hata kukubali hata sisi wenyewe kufa mashahidi. Ndiyo lengo la kuwa Wakristo wetu, kwamba tukiwa Wakristo basi tunaamini katika Kristo msulubiwa, na njia aliyoifuata yeye tunaalikwa na sisi kufuata njia hiyo hiyo. Na ishara hii inadhihiri kwa mara ya kwanza katika ubatizo. Katika maadhimisho mbalimbali ya liturujia yanatanguliwa siku zote na msalaba, na hata katika hija yetu parokia ya Ipuli imetutayarishia misalaba iliyo ishara ya kile tulichokuwa tunakifuata, ya kile tulichokuwa tunakiadhimisha. Na katika ubatizo hata na sakramenti nyinginezo, mathalan kipaimara, Ekaristi Takatifu, na hata sakramenti ya kitubio na sakramenti nyinginezo tunazoziadhimisha, hata sakramenti ya ndoa na upadre, daima huwa msalaba ndiyo ishara inayotangulia kwamba adhimisho tunalofanya ni adhimisho la Kikristo, tena zaidi sana la Kanisa Katoliki. Kwa Mkristo basi msalaba ni ishara iliyo sehemu ya maisha yake. Tunapoamka tunafanya ishara ya msalaba. Tunapokula chakula tunaalikwa kufanya ishara ya msalaba. Tunapoingia kanisani au tunapopita mbele ya kanisa tunaalikwa kuinama na kufanya ishara ya msalaba. Hata tunapoanza kazi, iwe ni kazi za ajira, iwe ni shughuli binafsi, tunaalikwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba kila tulitendalo kwa neno au kwa tendo tunafanya hivi kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na hivi ndio maana tunafanya ishara ya msalaba. Ni ishara inayowekwa kwenye hata tunapokuwa tumeuhama ulimwengu huu, tunapokuwa tumefariki, basi huwa hata juu ya sanduku letu wanaweka ishara hiyo ya msalaba, na hata kwenye kaburi. Zamani mwaka wa ilikuwa ni 1997, baba yangu mzazi alifariki mwaka huo. Basi tukamzika kama tunavyozika watu wengine, tukaweka na msalaba kwenye kaburi lile. Siku chache baadaye ule msalaba ulikuwa umeondolewa pale kaburini. Basi mdogo wangu akaja, ana karibu analia, anasema sasa ule msalaba tulioweka kwenye kaburi la baba umeondoka na hatujui uliko. Basi nikasema tu kwa kumtuliza, sikuwa na uhakika kabisa, Nikamwambia, huo utarudi tu, usiwe na shaka. Na baada ya muda ukawa umerudishwa. Kwa hivi imani yetu inatuongoza kuona na kutumainia hiyo ishara ya msalaba katika maisha yetu. Ni ishara inayowekwa kila mahali, hata katika nyumba zetu tunaweka ishara hiyo ya msalaba tunaotundika chumbani au mahali ambapo hata ni pawazi, na wengine wanapenda hata kutengeneza vyombo mbalimbali na kuweka ishara hiyo ya msalaba juu yake. Kuna mfalme mmoja karne ya 4 alikuwa anaitwa Konstantino. Yeye alikuwa ni hodari wa vita. Alipokuwa katika mapigano na watu waliokuwa ni washindani wake, aliamua kwa ushauri wa mama yake Helena, akamwambia kwamba afadhali uweke ishara ya msalaba na ubebe msalaba huo wakati unapokwenda vitani. Na alipofanya vile akashinda. Aliposhinda vita hivyo, basi akaamua kutetea Ukristo na Ukatoliki, na katika himaya yake akahakikisha kwamba makanisa yanajengwa kule Konstantinople na kule Roma na mahali pengine, na ikawa ni himaya ya Kikristo ambayo alianzisha huyu mfalme Konstantino, ambaye baadaye tunajua ni Mtakatifu Konstantino pamoja na mama yake Helena. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya msalaba ambayo imedhihiri katika maisha ya watu na katika kanisa. Msalaba, ndugu zangu, ni urithi wa kila Mkristo. Msalaba ni alama ya lazima kabisa ya ambayo Mkristo anaibeba, sio tu mti anaotembea nao, lakini vile vile anajua kwamba anapomwamini Kristo anabeba msalaba wa Kristo. Wakati napewa daraja la uaskofu, kabla sijapewa daraja la uaskofu nilikuwa kule Roma, basi mkuu wa kitengo cha uenezaji Injili duniani alikuwa Kardinali Tomko. Aliniita kwa mazungumzano na yeye, akiwa ananipatia zana vile vile za kazi ambayo nilikuwa nimekabidhiwa na kanisa, na miongoni mwa zawadi hizo ilikuwa ni pamoja na msalaba wa namna hii. Basi akaniambia akasema, huu ni msalaba ninaokupatia, utauvaa kifuani mwako, lakini mgongoni mwako kuna msalaba ambao hutauona, ambao inabidi uubebe, na huo ndio utume ambao kanisa linakukabidhi. Na kila mmoja wetu tunapotembea tunabeba msalaba wetu unaoonekana katika rozari, au kama ni mti umetengenezwa, au hata kama ni wa chuma, lakini vile vile kuna msalaba ambao hauonekani, uko mgongoni mwetu, na anayetusaidia kuubeba msalaba huo si mwingine ila ni Kristo mwenyewe. Na haiwezekani kabisa tukazungumzia Ukristo wa kweli pasipo msalaba au kumwona Mkristo wa kweli ambaye hashiriki msalaba wa Kristo Yesu, kama sio kwa ishara, wala akitambua na kujua kwamba Kristo Yesu yuko pamoja naye akibeba msalaba ambayo ni maisha yake mwenyewe anayokuwa nayo akiwa safarini kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na tunasafiri pamoja na Kristo Yesu ambaye anatusaidia kurahisisha hata misalaba tunayokutana nayo katika maisha yetu. Yesu anatualika Kushiriki msalaba wake na kumfuata. Anayetaka kunifuata ni sharti ajitwike msalaba wake mwenyewe anifuate, na pale nilipo na yeye ataweza kuwepo. Hii ni mwaliko ambao Kristo Yesu anatupatia. Ndugu zangu, katika Jumapili ya Matawi tulikuwa na mwaliko wa kanisa wa kushiriki msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza, maandamano ya kuingia kwake hekaluni akiwa mjini Yerusalemu, akiwa anashangiliwa kwa bidii kabisa. Na katika ibada ile ya Matawi tulisoma injili mbili. Injili moja mwanzoni wakati baada ya kubariki matawi, alafu na nyingine tukishamaliza maandamano katika masomo ya kawaida ya siku, na yote ilikuwa inatoka katika Injili ya Mathayo. Na katika utaratibu wa kanisa, kila mwaka tunasoma Injili katika siku ya Matawi, Injili ama ya Mathayo kama ilivyokuwa kwa mwaka A, au mwaka kesho nadhani itakuwa Injili ya Marko, na mwaka kesho kutwa mwaka C itakuwa ni Injili ya Luka. Lakini Ijumaa Kuu daima tunasoma Injili ya Yohane. Injili ndefu kwa kiasi fulani, lakini injili ambayo ina maelezo na maelekezo ya kina inayotujuza jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa akiishi na mitume wake. Hiyo kwa mfano jana na hata Alhamisi Kuu tumesoma Injili ya Yohane alipobadilisha alipoweka sakramenti ya upadre na akaweka na Ekaristi Takatifu, na akaonesha kwamba katika kuishi na kuenenda kwetu jambo moja linalopaswa kutawala maisha yetu ni upendo, ishara ambayo alidhihirisha katika kuwaosha mitume wake miguu, akawaambia, mmefahamu nilichowatendea mimi mnayeniita Bwana na mwalimu wenu, tendaneni na ninyi vivyo hivyo. Ndivyo tulivyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 13. Na akasema, amri mpya niwapeni, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, na hakuna aliye na upendo mkuu kuliko yule aliye tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Ndivyo tunavyosoma katika Injili hiyo ya Yohane sura ya 15 mstari wa 13. Na leo tumesikia katika Injili ya Yohane sura ya 18 na sura ya 19 yaliyomsibu Kristo Yesu, jinsi alivyokamatwa na kwa uongozi wa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote alikuwa ni mshirika wa Yesu, alikuwa ni rafiki wa Yesu, tena rafiki ambaye huyu Bwana wetu Yesu Kristo alimkabidhi madaraka makubwa ya kuwa mwanafedha. Ndiye yeye alikuwa anaemea chochote kile kinachotakiwa na kadhalika. Lakini na alikuwepo vile vile siku ile ya Alhamisi Kuu akiwa pamoja na wenzake, na hata Yesu alipoambia kwamba nyinyi mupo, lakini si kwamba nyinyi nyote muko safi, kwa sababu miongoni mwenu kuna mmoja atanisaliti. Na yeye alikuwa ni mmoja wao waliooshwa miguu na huyo Yesu. Mtu mwingine ungesikia kwamba habari zimeshavuja kwamba wewe ni mhalifu, tayari ungechukua ndogo ndogo na kuondoka. Lakini huyu Alibaki pamoja na kwamba anakujulishwa kwamba yeye ndiye angekuwa msaliti. Sasa wakati wa kula pale wako mezani, na alishasema yule atakayechovya katika kikombe pamoja nami, huyo ndiye atakayenisaliti. Alafu anakwenda kwake, anamnong'oneza, anasema ni mimi Bwana. Ni jasiri wa ajabu, ni mimi Bwana. Akamwambia lile unalotaka kulitenda na ulitende sasa. Akaondoka akaenda kwa wale makuhani akawaambia, hivi mtanipa nini ili niweze kumtoa kwenu? Walikuwa wameshamkabidhi vipande 30 ya fedha, na sasa kaenda kuchukua kikosi kije kutimiza kile alichokuwa kimemsababishia kupokea pesa hiyo. Ndiye akawaleta kikosi pale Kedron, wakamkamata na tayari suluba zikaanza za huyu Bwana wetu Yesu Kristo kumsaliti mwana wa Mungu. Katika kuishi na kuenenda kwetu, inawezekana vile vile tukawa tunasalitiana kwa mambo madogo madogo, lakini vile vile na hata mambo makubwa makubwa, kukosa uaminifu kwa kile ambacho tumeahidi na kukubali kukiishi na kukitenda. Kwa hivyo tunapotafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na visababishi vyake, ni kuangalia kila mmoja wetu kujiuliza, hivi na mimi ninafanana na nani katika wale mitume wake? Nimefikia kiwango cha Yuda Iskariote? Nimefikia kiwango cha Petro ambaye kwanza alimwambia akasema kwamba wewe Bwana huwezi kuosha miguu yangu, na alishamwambia kwamba si nyote mliotakata, na akamwambia akasema, kama hutaki nioshe miguu yako basi wewe huna shirika na mimi. Akasema hapana, sio miguu tu, lakini mwili mzima. Akamwambia yule aliyeishaoga anahitaji kutakasa miguu yake tu, hahitaji tena zaidi. Lakini pamoja na hilo, alipokuwa anamfuata kwa mbali, kwanza alipokuwa kule bustanini, ndiyo yeye alikuwa wa kwanza kuchukua upanga na kukata sikio yule mtumishi Malchus. Akamwambia, rudisha upanga wako harani, anayetumia upanga na yeye atakufa kwa upanga. Basi akarudisha. Basi kwa mbali akawa anafuatilia huko Yesu alipokuwa anakwenda mpaka akafika katika nyumba ile ya liwali, na kijakazi mmoja akamkaribisha ndani. Alipomtazama akasema, wewe si mmojawapo wa wale waliokuwa kule bustanini na mtu huyu. Akasema, si mimi, mimi simjui mtu huyu. Usirudie tena kuzungumza kitu cha namna hiyo. Muda si muda akaambiwa tena hivi. Alafu jogoo akawika. Hakika akakumbuka kwamba alikuwa amemwambia kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana mara tatu, na akajutia kosa hilo. Alipokuwa anatoka akakutanisha macho na Yesu amebeba msalaba, na akamwambia Yesu akamwambia Petro, Petro, nimekwambia shetani atawapepeta, lakini nimekuombea, ukishaimarika na wewe waimarishe ndugu zako. Ndio tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 32. Ukishaimarika waimarishe ndugu zako. Nimeona jinsi shetani anavyokupepeta, na sisi ni shetani hili linatupepeta, linatuondoa katika mstari ulio sahihi na tukahurukia mambo ambayo si kweli na wala si sahihi. Lakini Yesu Hatuachi katika udhalili ule wa kubaki katika hali ya dhambi. Tukimtazama na kumgeukia, anatuondolea na kutusamehe makosa ya aina hiyo. Sasa ndugu zangu, Mtakatifu Tomasi anatuambia kwamba katika kitabu chake Thomas Kempis, kuna watu ambao Wakristo wa zamani bila shaka wanasoma kitabu cha Kumfuasa Yesu. Katika kitabu hicho cha Kumfuasa Yesu anasema Yesu alikuwa na wafuasi wengi wa ufalme wake huo wa mbinguni aliyokuwa na uhubiri, lakini ni wachache tu waliokuwa tayari kuubeba msalaba wake. Anasema kwamba wapo wenye kutaka kitulizo kutoka kwa Yesu, lakini ni wachache wenye kustahimili taabu na shida. Alafu anasema wapo wanaopenda kufurahi na Yesu, bali ni wachache walio tayari kuteseka na Yesu. Wakati wa raha, Yesu ni Bwana. Shida ikifika, simjui mtu huyu, nasokata. Wengi wanamfuata katika kumega mkate, tunajengea altare yake, lakini ni wachache ambao wako tayari kukinywea kikombe kile cha mateso ambacho Kristo Yesu alitusahilia. Na watu tuna hamu ya kutaka kubaki waaminifu katika maisha yetu, lakini hatuko tayari kukumbatia msalaba wake. Sasa tunaposikia habari za mateso yake yakisomwa kama tulivyosikia leo, tukumbuke kwamba utukufu tunaotarajia sio uchaji bandia unaochochewa na hisia na shauku za moyoni tu, bali inapaswa kuwepo vile vile majitoleo halisi yenye kutoka ndani ya mioyo yetu, ya uradhi wa kuwa tayari kujikabidhi kwa Kristo Yesu mwenyewe, wa kuwa tayari kutimiza mapenzi yake. Pengine yale mapenzi ambayo ni magumu kwetu, ambayo pengine sio mepesi, yanayoshinda pengine na kuvuka akili zetu, hatuko tayari kuyazingatia hayo. Lakini tunaalikwa na kukumbushwa kwamba tunapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu kama yeye mwenyewe alivyofanya. Na tunatimiza vipi mapenzi ya Mungu? Ni kuwa na unyenyekevu. Na unyenyekevu ni utayari wa kujipokea sisi wenyewe na kutambua fadhila na majaliwa ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kutambua na majaliwa na uwezo ambao umo katika watu wengine. Tunaweza kuwabeza watu wengine kwa sababu tu kwamba pengine tunaona kwamba ana la ziada kupita sisi, na hivi tunaona kwamba kwa nini yeye yuko hivyo alivyo. Unyenyekevu ni fadhila muhimu sana katika maisha yetu. Ni njia, na njia ya kuendea unyenyekevu ni kuwa na ustahimilivu, na hivyo inatuongoza kwenye amani, na nasi tunajawa na maarifa au ujuzi ambao unatokana na uvumilivu au ustahimilivu wetu sisi wenyewe. Na hivyo ndugu zangu, ukitaka kuwa mnyenyekevu usiogope kunyenyekeshwa. Na watu wengi tunanyenyekeshwa, Sasa tusipokuwa wastahimilivu, basi tunamaka na kung'aka, tunajawa na hasira na kuanza magomvi pasipokuwa sababu. Ungepatia muda tu kidogo ukatulizana, basi hiyo ingekwisha. Ni lazima tuwe tayari kuteseka, kwa sababu tusipoteswa hatutakuwa na unyenyekevu. Tunapougua tukashindwa kupokea maradhi yanayotusibu na tukaenda kwa waganga halali wanaoweza kutusaidia, tusipofanya hivyo tutajikuta kwa sangoma. Tusipofanya hivyo tutafikiria mwenzetu vibaya na tunamdhania kwamba yeye ndiye kisababishi cha haya yaliyotupata. Lakini magonjwa yapo na misiba ipo. Sasa tukipeleka mawazo hayo kwa wengine tu, tusema ni watu tu wanaonionea gere ambao hawanitakii mema, basi hatuwezi tukatulizana katika Kristo Yesu. Utii ni jambo ambalo linaenda pamoja na unyenyekevu. Utii na unyenyekevu, kama Paulo mtume anavyotuambia katika maandiko yake, anadhihirisha roho ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alipenda akajitoa mwenyewe, akajinyenyekeza, alijikatalia na alifanywa mtii, na yeye akawa mtii hadi mauti, tena mauti ya msalaba. Waraka kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 na kuendelea. Huyu alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuhesabu kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali alitwaa hali ya ubinadamu wetu akajinyenyekeza hadi mauti, tena mauti ya msalaba. Na kutokana na kunyenyekeza huko alikuja kupata sifa kubwa kabisa na kurithi utukufu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mtakatifu Paulo mtume anaonyesha uhusiano wa unyenyekevu na utii katika kuonesha unyenyekevu wa Kristo mwenyewe. Na sisi tulio wafuasi wake, tabia ya unyenyekevu, utii ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Mosi, sio tukio la wakati fulani fulani tu tunaweza kutii na kunyenyekea, lakini tuhakikishe kwamba wakati wote, hasa lile linalotujia bila kulitarajia, basi katika unyenyekevu tutagundua ni kisa na mkasa ni kitu gani. Ukweli ni kwamba Kristo alionyesha unyenyekevu katika umwilisho wake. Alipotoa tu hali yetu ya kibinadamu, tayari alionyesha unyenyekevu mkubwa sana. Alipokubali kuteseka msalabani, tayari alionyesha unyenyekevu upeo kabisa. Lakini vile vile alipojifanya kuwa chakula chetu katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, akitualika akisema kwamba nimewapeni mfano ili mtende vile nilivyowatendea ninyi. Na akatuambia kwamba mulapo mwili wangu na kunywa damu yangu, mwatangaza mauti ya Bwana mpaka atakapokuja. Hii yote iliwezekana hivyo kwa sababu ya unyenyekevu wa Kristo Yesu aliyetuonesha. Kwa hivi ndugu zangu, Kristo alijinyenyekesha akawa mtii hadi mauti, tena mauti ya msalaba. Kristo Yesu ni kiini cha unyenyekevu, na yeye katika utiifu wake mkamilifu alitimiza mapenzi ya Baba yake aliyempeleka, na hata kiasi akapokea hata hiyo mauti ya msalaba. Maisha ya Yesu Yesu katika umwilisho alionyesha utii kwa mapenzi ya Baba yake. Tazama, nimekuja ili niyafanye mapenzi yako. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 7. Na katika maisha ya mwanzo kabisa maficho aliwatii wazazi wake. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51, baada ya kuwa amekwenda kule hekaluni akiwa na umri wa miaka 12 na akapotea. Hakupotea kwa kweli, alikuwa anatimiza mapenzi ya baba yake. Wazazi wake wakahangaika. Tunaambiwa kwamba basi aliwaambia, nilibaki humu kwa sababu nilitaka kutimiza mapenzi ya baba yangu. Hamkujua kwamba nilipaswa kukaa nyumbani mwa baba yangu? Na tunaambiwa kwamba alikwenda akawa anawatii mpaka alipofikia miaka 30 ndiye akaanza kazi rasmi kabisa ya kuukomboa ulimwengu kwa kwenda huko na huko akitenda matendo mema, na sisi tukafaidika hivyo. Maisha yake ya hadhara yalitawaliwa na utiifu kwa mapenzi ya Baba yake, akisema, chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Injili ya Yohane sura ya 4 mstari wa 34. Na sifanyi kitu kwa matashi yangu, ninatenda kwa kadri ambavyo yeye Baba alinituma. Injili ya Yohane sura ya 5 mstari wa 30. Na ulimwengu ikiwa na sisi wenyewe tunapaswa kuamini kuwa ni Baba anayetuamuru kutenda hili au lile, na hasa kama linatuelekeza katika kutimiza amri za Mwenyezi Mungu, katika kutii maelezo na maelekezo ambayo Kristo Yesu alitupatia, lakini zaidi sana na kuzingatia mafundisho ya kanisa. Nipende kuwatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika siku hizi mbili zilizo mbele yetu, ambapo tunasherehekea, tunashangilia na kusherehekea Kristo mfufuka aliyekufa kwa ajili yetu na akafufuka vile vile kwa ajili yetu ili atushirikishe uzima wake